Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kweye ambaye bado unaendelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tunafahamu hivi sasa kikosi cha Simba kipo pale nchini Misri katika maandalizi kwa ajili ya Ligi Kuu Tanzania Bara, bila kusahau ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia na kombe la shirikisho la Azam. Na hii leo kikosi cha Simba kinatarajiwa kucheza mchezo wa pili wa kirafiki dhidi ya timu ya Al-Akhdood ambayo hii inashiriki ligi daraja la pili nchini Saudi Arabia. Mchezo huo ambao ni sehemu ya mazoezi utapigwa saa za Misri, ambapo kwa saa za Tanzania ni saa 2 usiku, na kocha mkuu Zoran Maki amesema mchezo huo ni muhimu kwa ajili ya kuangalia utimamu wa mwili wa wachezaji na jinsi wanavyopokea mafunzo yake. Kocha Maki amesema mchezo wa kwanza dhidi ya Ismailia vijana wake walicheza vizuri dakika 25 za mwanzo kwa kuwa walikuwa na nguvu, lakini baada ya kuchoka wakaanza kupoteza umakini. Ni mnukuu kile ambacho alikisema, dakika za mwanzo hakukuwa na tofauti kati ya Ismailia na Simba, lakini dakika za mwisho tofauti kubwa ilionekana, hasa baada ya wachezaji wangu kuchoka. Tunahitaji kuendelea kupata mechi hizi ili kuwaweka sawa. Mechi ya leo itakuwa ni maalum kwa ajili ya kuangalia ni kwa namna gani utimamu wa mwili umeimarika, lakini pia kuangalia ubora wa wachezaji wapya ambao hawakucheza mechi ya kwanza. Kama ambavyo umeweza kusikia kuhusiana na mchezo huo ambao ni wa kirafiki utaokutanisha Simba dhidi ya klabu hii kutoka Saudi Arabia ambayo inacheza daraja la pili inayofahamika kama Al-Akhdood. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini matokeo yako ni yapi, lakini pia endelea kuwa nasi kwa sababu tutakuwa tukikupa updates zote kuhusiana na mechi hiyo.